Toka juzi Julai 11 jijini Dodoma pale makao makuu ya nchi palidamshi kweli kweli, kwa maana ya watu maarufu wote na viongozi karibu wote ambao wanakiwakilisha Chama cha Mapinduzi walikuwa pale, na lengo lilikuwa ni kupitisha kura kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndiye mwenyekiti mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa. By the way, nikukumbushe tu kwamba mwezi wa 10 tunaendea uchaguzi mkuu kwa Tanzania na vyama mbalimbali wanapitisha wawakilishi wao kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Sasa mkutano ulifanyika kuanzia Julai 11 ambapo ilikuwa ni juzi, jana pia Julai 12, leo ni Julai 13. So far juzi mkutano uliweza kufanyika pale na wasanii tofauti tofauti walikuwepo pale, akiwepo Diamond Platnumz, AliKiba na wengine wengi. So far pia performance mbalimbali ziliweza kufanyika pale na zilivutia sana watu mbalimbali. Lakini pia kitu ambacho kiliweza kukonga kwa uzuri kabisa moyo wa Zuchu ni kuona kwamba mpaka viongozi wakubwa wanamtazama kwa kiasi kikubwa sana, kwa jicho kubwa sana, wanaona anachokifanya. Ni pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, rais wetu mstaafu Jakaya Kikwete aliponyanyuka na kwenda kumkumbatia Zuchu pale stejini. Zuchu ilimgusa sana na kuona kwamba da, kweli mpaka viongozi wakubwa kweli wana appreciate ninachokifanya, ama kweli subira ni ibada. Ushansoma. Sasa jana pia mkutano uliweza kuendelea. By the way, jana ilikuwa kama ni hafla tu ya kupata chakula cha mchana pale Ikulu Chamwino Dodoma, na mambo mengine yaliweza kufanyika hapa na pale. Pia performance za wasanii tofauti tofauti zilikuwepo, akiwemo AliKiba, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na story kubwa ni pale baada ya kukalishwa meza moja. So ni kitu ambacho kiliweza kuvutia sana watu mbalimbali na kuona we kweli, what is this? Mpaka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliappreciate kile ambacho kilifanyika pale, alivutiwa sana na aliweza kuwazungumzia sana kwa kiasi kikubwa kutokana na kuvutiwa na kile ambacho kilitokea pale. Lakini pia Zuchu, msanii mpya huyu ambaye amesainiwa sasa hivi takriban miezi mitatu pale WCB Wasafi, aliweza kufurahia sana siku ya jana kwa sababu ndio alitimiza ndoto yake ya muda mrefu sana ya kumshika mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni kitu ambacho alikisubiri kwa hamu sana kwa muda mrefu na hatima ya jana kiliweza kutimia. So baada ya Zuchu kutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli jana na kumshika mkono, by the way machozi yalimtoka, na baada ya hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo ilimuonyesha kipindi anampa mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na kuambatanishia na caption iliyosomeka, subira ni ibada, alinambia mamangu, matokeo ndo nayaona sasa hivi. Leo na mimi natambulika kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu asante, asante kwa rais mwenye upendo wa dhati na mwenye kuthamini kila mtu. Dreams to come true. Ndo naamini sasa. Naomba hii iwaguse wasichana wote ambao pengine hujui utatoka lini. Mimi ni shahidi nakwambia, pambana, siku yako inakuja. Miezi mitatu iliyopita ningeambiwa yatatokea haya nisingeamini. Mwenyezi Mungu atupe afya tufike tarehe 18 Julai, tuwe wote Mlimani City kwenye usiku maalum wa kuwashukuru kwa support hii. This is unforgettable. Picha ya Flame WCB for life na kuweka emoji ya mkono. So far Zuchu jana aliweza kutimiza ndoto yake kubwa sana ya muda mrefu baada ya kumshika mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni kitu ambacho alikiota kwa muda mrefu sana. By the way, ni appreciations ambazo mashabiki wanasupport muziki wake ikiwemo Mheshimiwa Rais wanampatia Zuchu. So it's a good thing. Nimekusogezea hiyo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Kama haujisubscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy. I